Mwalimu wa kike anajikuta kanasa katika hisia za mwanafunzi wake. Kaa nasi kujua simulizi hii. Usisahau kulike na kusubscribe ili kuendelea kuwa nasi kila wakati tunapoachia video zingine.
Lana, mwalimu wa kike anayefundisha katika shule ya kawaida, anaamua kutoa zoezi la kushitukiza kwa wanafunzi wake. Kila mwanafunzi anaanza kufanya zoezi hilo isipokuwa mwanafunzi mmoja tu anayeitwa Beni. Wakati wanafunzi wengine wanaendelea kufanya zoezi hilo, Beni anamwangalia kwa makini sana mwalimu wake. Lana anagundua kuwa Beni anamwangalia muda wote, lakini anaamua kukaa kimya bila kusema lolote. Siku iliyofuata mwanafunzi mmoja akiwa mbele ya darasa akiongoza majadiliano, wanafunzi wawili nyuma ya darasa wanaonekana wakiwa bize na simu na si kusikiliza anachokizungumza mwanafunzi aliye mbele ya darasa. Mwalimu anaamua kuchukua simu yao, lakini wanafunzi hao wanamjibu vibaya. Kitu hicho kinamchukiza sana Beni. Lana akiwa ofisini anamuona Beni akimsumbua mwanafunzi aliyemjibu vibaya darasani. Beni anafanya hivyo kwa sababu alichukizwa sana na kitendo kilichotokea darasani. Lana anaamua kumuita Beni katika chumba maalum. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, Lana anamuuliza kwa nini matokeo yake hayako vizuri sana darasani. Kwa bahati mbaya, Lana anamgusa Beni kwenye paja lake, kitu kinachomfanya Beni ajisikie vizuri sana. Lana anagundua hilo na kubadilisha mada kisha anaondoka. Siku iliyofuata kabla Lana hajaingia darasani, anaingia kwanza bafuni. Akiwa anajisafisha, ghafla anashangaa kumuona Beni akiwa ndani. Beni anaanza kumgusagusa maeneo mbalimbali. Lana anaonyesha kufurahia kitu hicho, lakini ghafla anashituka na kukataa. Licha ya hivyo, Beni anaendelea kufanya hivyo. Ikiwa imebakia kidogo tu Lana kukubali, anashtuka tena na kumwambia asirudie tena kitendo hicho na endapo atarudia tena atafukuzwa shule, kisha anaondoka. Baada ya siku kadhaa, Lana akiwa anaenda kazini, kabla ya kuingia darasani anaumona Beni yuko darasani, anakosa kujiamini kisha anaamua kuondoka na kurudi nyumbani. Siku iliyofuata aliamua kwenda kwenye jumba la makumbusho ili kuweka akili yake sawa baada ya yote yaliyotokea kati yake na mwanafunzi wake. Akiwa katika jumba la makumbusho, ghafla anashtuka kumuona Beni yuko katika jumba hilo. Anagundua kuwa Beni anamfuatilia muda wote, anaamua kuondoka kwa hasira, lakini Beni anazidi kumfuatilia. Anafanikiwa kuingia kwenye lifti, lakini kabla lifti haijafunga Beni naye anafanikiwa kuingia ndani. Wakiwa wawili tu, Beni anaanza kumgusa Lana maeneo mbalimbali. Lana anashindwa kujizuia na kutaka kumshika kichwa Beni ili naye ambusu, lakini Beni anakataa. Beni anaendelea kumbusu maeneo tofauti tofauti. Kesho yake Lana alipofika kazini anaamua kuingia katika ofisi kuu na kuiba mtihani, kisha anaenda katika vyumba vya wanafunzi na kuuweka kwenye koti la Beni. Anafanya hivyo ili kumkomoa Beni aonekane ni mwizi wa mitihani. Baada ya hapo, akiwa ofisini anamuona Beni kakamatwa kwa kesi hiyo na kufukuzwa shule. Lana aliamini kuwa akifanya hivyo atakuwa sawa, lakini anajikuta anaanza kumkumbuka Beni baada ya siku chache tu. Unahisi nini kitatokea kati ya wawili hawa? Usikose kuitafuta filamu hii.